Okay bana, mama yake na Devan anamfuata Bibi Aziza na kumwambia hivi, Devan anapasa kumsamehe kaka yake, na wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza kumfanya Devan akakubali kumsamehe kaka yake, kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye Devan anakuamini na kukusikiza. Tafadhali mwanangu, nakuomba ufanye hivyo. Sasa Bibi Aziza akamwambia hivi, nimesoma ile majibu ya DNA na nimeona kila kitu. Devan sio rahisi kufanya hilo jambo unalotaka wewe. Huyu bibi akamwambia hivi, unaona hii pete, unakumbuka nilikupa msaada gani? Sasa ghafla mama yake na Aziza akaingia. Kufika pale akataka kujua habari za bwana mkubwa Jemila, akaambia Jemo bado hatujapewa taarifa zake. Sasa huyu mama yake na Devan akaanza kutoa maneno ya shombo. Ila yule mama sasa akaanza kumkejeli kumwambia hivi, hello Devan, Devan, fanya haraka, ndugu wako zako huko anapata tatizo. Sasa kwa upande wa pili bana, Mesut alikuwa anaongea na bwana mkubwa Devan na kumwambia hivi, watu wameshakubali kununua silaha na wanatokea kule Egypt. Sasa ghafla akagongana na Bibi Bedi. Kule kugongana na Bibi Bedi simu yake sikadondoka, kwa akabadilisha na yule Bibi Bedi akaenda kuangalia zile taarifa za bwana mkubwa Mesut alikuwa anaongea na nani. Mesut ghafla akamwambia simu yako hii, baada ya kutia password na kushindwa kuifungua. Hata kwa upande wa pili sasa bwana mkubwa Hazari, kumbe mle mchezo wote alikuwa anauangalia na kusikiza kwa makini, ila akaja kupewa taarifa na bibi sasa Bedi kwamba hivi Devan ameshapata mnunuzi wa kumuuzia zile silaha, na huyo mnunuzi anatokea Misri. Kwa maana yake sasa anataka kuziuza zile silaha, alafu hela atakayopata na gaia watu aga wote, watu wa ukoo wote. Ila bwana mkubwa Hazari akawa anahisi kwamba haitakuwa rahisi kama yeye anavyodhani, na atahakikisha ule mpango anauharibu. Sasa kwa upande wa pili, bibi Zelia bana alikuwa zake baharini anaongea peke yake, ila ghafla bwana mkubwa Yusufu alitokea na kumkumbatia, ambia vipi uko sawa? Ambia niko sawa. Vipi kuhusu baba yako? Ambia babangu Hashmit yuko salama, yuko mzima kabisa na fahamu zake zimerudi. Vipi, yuko wapi Jemo? Umemwona Jemo? Bwana mkubwa Yusuf hakumwambia chochote. Sasa kwa upande wa pili, familia nzima ilikuwa imekusanyika pale. Mama yake na Devan akaanza kutoa maneno ya shombo, ila bibi Aziza akamwambia hivi, sikiliza, kama unamtaka mwanao Devan msiwe adui, tafadhali nakuomba ufunge mdomo wako. Ghafla Devan akatokea na kumwambia jamani, Jemo amejisalimisha polisi. Kitendo kile kilizua taharuki pale ndani, na mama yake na Aziza akasema hivi, nilijua tu mshenzi lazima atafanya hichi kitu. Huku mwisho wa siku sasa familia nzima ilijaa na simanzi, lakini sasa ugomvi ukazuka pale tu bibi Aziza alipokuwa anatamani kwamba mdogo wake anastahili kupewa hii adhabu, lakini mama yake hataki, anaona kabisa Jemo alichokifanya ni sahihi. Akaambia sasa, kuanzia leo mimi ni mama, nitafanya mimi ninachokitaka. Bwana mkubwa Devan anaambiwa na mamake, acha kufuatilia kwa zako wewe dina kakako. Ila bwana mkubwa Devan alimkatalia. Zelia naye anaambiwa vipi, alia akamwambia kama hauko sawa mwambie Fida akauchukulia maji. Tukihamia upande wa pili tunakutana na Aziza pamoja na Devan. Aziza bana anaona sasa upendo au thamani anayopewa bwana mkubwa Devan inatosha, kwa sababu sasa hivi anataka Devan afanye mambo yake, aache kumfuatilia. Lakini bwana mkubwa Devan alikuwa anamuelewa, ila hataki tu kufanya mambo yake kwa sababu hamuelewi kaka yake Hazari. Bwana mkubwa akaambiwa sasa, huu ndio muda mzuri wa wewe kurudiana mama yako, kurudiana familia yako. Tafadhali na kuomba achana mambo yangu, tuachie sisi mambo yetu wenyewe. Bwana mkubwa Devan alimkubalia shingo pande na kumpiga busu la paji la uso.